Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara kabisa kutokea uga wa kimataifa wa Kasarani. Tupo mjini Nairobi, wapo nyumbani hii leo Kariobangi Sharks kuweza kukipiga dhidi ya mabingwa mara 21 Gor Mahia, wanaume wote 22 kuja kuzipigania alama tatu za ligi kuu nchini Kenya. Badir Yasin mwenye dhamana kutafsiri sheria za soka akiwa na mpira wake. Kwa upande wa mkufunzi William Muluya Kanu akishuka na mfumo wa 4-3-3 langoni lakini huyu ni William Muluya almaarufu Kanu, amejulikana kwa aina yake ya kucheza ya danadana, mtindo wa seti ya waamuzi wote wanne, naambiwa kidole kimoja kivunji chawa. Yupo kati Badir Yasin anasaidiwa na Eunice Njeri. Upande wa pili ni kikosi chake Charles Kobla Nakono CK akishuka na mfumo wa 4-3-3 bado, lakini upande wa pili ni Charles Koblan Akono. Upande wa Kogalo Zablon Kutea, Humphrey Omondi Aroko, Aroko na udaka Bano Mondi, kisha na wakemea walinzi wake. Jaribio lake Humphrey Omondi Aroko aliachia fataki ile kuweza kupambania mipira. Patrick Kanjome Sombe, Brighton Onyona anacheza krosi ya pili ni yake Ben Stanley! Bonge moja la goli Ben Stanley Omondi. Wakati wengine wanaandika goli zao za mwaka 2026, Ben Stanley Omondi anawapa goli lao la kwanza Kogalo na kupiga baba dance. Bonge moja la goli. Cross ya Brighton Onyona, second ball ikamwangukia Ben Stanley Omondi. What a shot! Shuti la kufa mtu. Alijinyoosha Collins Omondi, lakini wapi, akaipiga na baba dance kumwenzi le patron mwenda zake Raila Amolo Odinga. Kevin Luke inaletwa ndani huku, nafasi nzuri, Mark Vivan! Msemaje, madhambi inaonekana alitendeka kwenye danadana safi kutokea mbali, lakini alicheza kutumia mkono. Mark Vivan Kesa kuweza kucheza sita ya ligi kuu nchini Kenya akiwa na Kogalo. Amezidiwa tu na Ernest Wenda ambaye yupo benchi leo, ambaye ana mataji 7 ya ligi kuu. Ebeneza Dukwao, Ebeneza, Ebeneza! Ebeneza, Ebeneza! Ni dedication yake Ebeneza kwa baba na mama yake mzazi wote. Inashuka, alipata mpira kutoka kwa walinzi wa Ebeneza Dukwao, akakontrol na kushoto, akaimaliza na kulia. Alipambania kweli kweli Ebeneza, akamtoka mlinda lango Collins Omondi Obwalo, akasema goli hili ni lako baba na mama. Humphrey Omondi Aroko, nguvu nzuri ya Humphrey Omondi Aroko! Humphrey Omondi Aroko on fire and unstoppable. William Muluya Kanu anasema tuna nafasi na muda. Amefunga goli lake la 4 la msimu. Gen Z Wonder Kid. Humphrey Omondi Aroko alichukua mwenyewe. Humphrey Omondi Aroko alidribble nao uzuri kwa space ile, akaachia fataki ya chini kwa chini na kushoto, ikampita Bano Mondi ambaye alikuwa menaro. Humphrey Omondi Aroko strikes again. Mwisho wa siku ataicheza. Imeanza fupi Brighton, anaicheza ya chini kwa chini Brighton, nafasi nzuri Samuel Kapen! Samuel Kapen super saba na goli lake, na ni goli lake la kwanza la msimu Samuel Kapen. Alianza kona fupi Brighton Onyona.
Kacheza 1-2 na Ben Stanley, kamfikia control ya kwanza, akajaribu acrobatic ile, alikuwa na nafasi na muda ya kufunga goli hilo, akampiku mlinda lango Collins Omondi. Nyanza Derby nao wanatoshana alama na Kogalo 26. Ligi yenye ushindani mkubwa msimu. Paulo Chuo ameipenyeza pass kwa Felix Oluoch Mboya. Felix! Felix Oluoch Mboya anaweka goli la nne. Four-star performance kutoka kwake Kogalo na vijana wake. Charles Kobla Nakono anasema ni sabu yangu hiyo. Alianza Ben Stanley kwa Paulo Chuoga, akaisoma run Paulo Chuoga, akamwenyeza pass, penetrative pass yake Paulo Chuoga, akaimaliza Felix Oluoch Mboya ambaye anaimaliza nyavuni na kufunga goli lake la tano la msimu na goli la nne kwa upande wa Kogalo. Na wakati huo Bagir Yasin, afande wa GSU, anazimaliza 90 na zile za Bano Monde atamaliza na clean sheet zake 7, lakini Charles Koblan Akono, mashabiki wa Kogalo wanamwita good life, ameileta maisha mazuri ndani ya Kogalo hii leo, akibadilisha mawazo na Alpha Chris Onyango. Lakini Ben Stanley alianza kufunga goli mapema. Four star performance kutoka kwa Kogalo, na Kogalo anapanda juu kileleni. Imekuwa ni mechi tamu, imekuwa ni mechi nzuri, imekuwa ni four star performance kutoka kwa Kogalo. Dakika 90 zimemalizika. Kariobangi Sharks goli 1, Gor Mahia magoli 4. Umekuwa nami Charles Onyango Mabululu, hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.